Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikuna ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imam Muhammad Malina, leo pia nakuletea mada inasema itumie dhikri hii, tumia dhikri kujifungua uchawi. Itumie dhikri kujifungua uchawi. Hii ni dhikri ambayo muhimu sana Muislamu kuitumia. Ni dhikri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza tuisome asubuhi, kila baada ya salatu asubuhi soma mara 100, na faida zake katueleza. Ni dhikri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliisoma dhikri hii, alisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam dhikri hii alisoma siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku adhimu kabisa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma dua hii, na kuna dua nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akatueleza kwamba ni dua ambayo pia walisoma manabii wote waliotangulia walisoma dua hii siku ya Arafa. Ni siku ambayo ni adhimu na fadhila zake zimekwishaelezwa na mashekhe. Na ni siku ambayo ni siku ya Arafa ni siku ambayo ukisoma dua hii, ukitumia adhkari hii siku yoyote, sio siku ya Arafa tu, ukitumia adhkari hii katika kujifungua uchawi ni mujarabu, ni adhkari ambayo inafungua uchawi kikweli kweli, yani haibabaishi babaishi, ukaifanya kwa ikhlas. Ni adhkari kubwa. Adhkari inasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Soma mara nyingi nyingi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah, hakuna mola isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wahdahu la sharika lah, ni mmoja na hana mshirika. Lahul mulku, ufalme ni wa kwake, walahul hamdu, na sifa njema ni za kwake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hiyo unatia inapita katika moyo kwamba Allah juu ya kila kitu ni muweza, yeye ndio mmoja, yeye ndio anamshirika, ufalme ni wa kwake, kila sifa njema ni za kwake, yeye juu ya kila kitu ni muweza. Yaani ukasoma maneno yanapita kwenye moyo wako, ni dua muhimu kabisa Waislamu. Fanyeni adhkari, inafungua uchawi. Fanyeni adhkari hiyo, ni kinga ya mwili, tushafundisha. Ni kinga ya mwili asubuhi mpaka jioni, ukisoma kila baada ya swala za asubuhi. Ni muhimu kabisa Waislamu. Inafungua uchawi dua hii. Utapata utaharisha, ima utatapika, ima utakojoa, ima utatema mate sana. Endelea, fanya mara nyingi mara nyingi. Watu wamezoea kufanyiwa tu Waislamu. Sawa, ukizidiwa sasa, ukiona uwezi, basi tafuta watu wakusaidie, lakini watu sahihi pia. Sio watu wote wanaweza kukuondoshea uchawi, sio watu wote. Wengi wanachanganya changanya vitu. Watafuteni watu sahihi ambao wanaweza kuwafungua, lakini fanyeni kwanza mwenyewe, fanya mwenyewe, pambana. Pambana siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tano. We pambana. Ukiona kuna kitu kinakutia uzito, muombe Allah akiondoshe kwenye fahamu zako. Yaani shetani wako hivyo. Sisi tunasomea watu dua, anakimbia hata hajamaliza. Wewe ndio unamtafuta. Unaona ana sababu nyingi ambazo hazina maana. Ana sababu nyingi ambazo hazina maana. Hapana, komaa. Sheikh akwambia tusome dua siku 7, zingatia zile siku 7 mtawaliati, mfululizo, leo, kesho, mpaka siku zikwishe. Na kama bado tatizo lipo, endeleeni kusoma. Mimi siwezi kusomea dua mtu afu namwacha siku namwacha hajapona. Ye mwenyewe tu labda alewinga akimbie. Wengi wanakimbia, lakini mashetani wanawakimbiza, wanarudi tena kwenye madawa, wanaona Qur'ani haiwezi kuwaponya. Huo ni udhaifu tu wa imani. Allah tuongoze na aongoze wote ambao wako hivyo. Lakini adhkari hii wallahi ladhimu inafungua uchawi. Jaribu, alafu utaniandikia kwenye comments. Andika, jaribu utaona. Tenga muda wako, haina muda. Haina muda, wewe tenga muda wako. Kama utafanya kila baada ya sala, fanya zisome mara nyingi nyingi. Sitaki nikupe idadi. Soma mara nyingi nyingi mpaka mwenyewe utakapoona hapa sasa mimi nipumzike, achia hapo. Anza tena katika sala nyingine, katika sala baada ya kumaliza kusali ni muhimu kabisa ukafanya kama uko fair, kama hauna kazi ambazo zimekubana sana, tumia muda huo. Ndugu zangu, Tuitumie Qur'ani, tutumie adhkari kujifungua uchawi. Kama hivyo vikishindwa, hakuna dawa itaweza kukuondoshea uchawi. Wachawi wanafunga uchawi, wanafunga kikwelikweli, namna ya kufungua wengi wengi, mashehe wengi wameshindwa, ndio utaona wanarudisha watu kwenye dawa, wakati adhkari na Qur'ani vinawaathiri sana wachawi na majini wao na uchawi wao. Lakini leo tumekimbia, tumerudi kwenye madawa, wanafurahi. Yaani wachawi waliokoroga, akikuchawishi wewe kichwani kwako na ukapata tena mtu ambaye yeye pia kwenye Qur'ani na adhkari amefeli, akarudisha kwenye dawa, mchawi anafurahi kweli kweli. Lakini ukisimama sawa sawa kwenye Qur'ani unamwathiri sana mtu aliyekuroga. Turudi kwenye adhkari, tuitumie adhkari hii, wallahi ladhimu Allah atatufunga uchawi na itakuwa kinga kwenye miili yetu. Soma kila baada ya sala ukiweza, au muda wowote ambao utajipangia mwenyewe, ambao utakuwa fair kwamba sasa niko free, sina kazi za kufanya, basi nitumie adhkari hii kama alivyofundisha Sheikh kwa ajili ya kujifungua uchawi. Kwa hiyo utataka Mungu msafari, alafu utatia nia. Baada ya kutia nia utasoma adhkari mara nyingi nyingi kwa nia ya kufunga uchawi, na uwe na sehemu kwa kutema mate ima kutapikia, na uwe nako kadudu yako, uwe nako kadude kawepo hapo. Wakati mwingine kutokuwepo vitu vya kutapikia ndio wachawi wanachelewa kutoa dawa, lakini kama umejiandaa kabisa, mimi nikitaka kutapika kidude hichi hapa, wallahi lazima utatapika, lazima utatema mate. Ikikukuta hali hiyo, andika kwenye comments. Ikishindikana, piga simu, tutakupa maelekezo na tutakusaidia namna gani ya kuondosha uchawi. Na kuombeni sana msubscribe channel yetu kwa ajili ya kusupport pia na kushare katika magrupu kwa ajili ya kuwapa faida watu wengine. Allah atatulipa sisi pamoja na ninyi. Wama alaina ila albalaghul mubin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.